Kwa majina naitwa Beth Wanjiku Mashaki. Kwa shamba ninapanda mimea aina nyingi, lakini kwa sasa niko na miraa kwa shamba. Kabla sijajua mambo ya Evergrow, miraa yangu ilikuwa imekauka sana. Hata nilikuwa karibu nikatakate, nikifikiria vile nitapanda ingine ama vile nitafikiria kupanda kitu ingine. Lakini nilipojuana na hii fertilizer ya ama hii mbolea ya Evergrow, tulikuja tukafunzwa, hasa mimi nikaishika kwa ukarimu na nikaishika vizuri, nikaielewa vizuri na nikaamua kuitumia kwa miraa. Nikaweka, nikafuata maagizo vile tulifunzwa. After 2 weeks nikaanza kuona tofauti. Vile ilikuwa imeanza kukauka, ikaanza saa kushuti matawi ingine, na nikaona imeanza kutoa vitu hizi tuna harvest, hizi huwa tunachuna, zikaongezeka. Kabla sijatumia Evergrow nilikuwa natoa kilo 8, 7, haikuwa inapita 10. Lakini nilipojua mambo ya Evergrow nilikuwa navuna kutoka 10 kwenda juu, 15 hata 20, hata inaenda karibu hata 30. Ukiangalia upande wa magonjwa ya mimea inapungua. Kama ni hii baridi vile ilikuwa inasumbua, ilikuwa inatusumbua sana, lakini ukiitumia Evergrow ina resist. Unaona mimea ina resist magonjwa, na ikiresist magonjwa mazao inaongezeka. Mimi nitawaambia watumie Evergrow. Mbolea ya Evergrow ni mzuri, sababu hata mmea yenyewe ikipungua acidity in the soil, mmea inakuwa haraka, inatoa mazao haraka na inatoa mazao zaidi ukilinganisha na ile mbolea zingine huwa tunatumia. Kama manyua hii mafertilizer ingine. Mbolea ya Evergrow ni mzuri, iko na mazao mingi.